Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Wenyeviti wa vitongoji na vijiji wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara wametakiwa kutokwamisha shughuli za serikali kwa kutoa matamko yasiyo na tija kwenye machimbo ya madini. Ofisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Simanjiro, Daudi Ntalima, amesema hayo wakati akizungumza na wachimbaji wa madini ya green kwenye machimbo ya Lemshuku kata ya Komolo.
Nilikuwa natoa wito kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji walioko eneo lile wafuate maelekezo ya serikali kuu kuhusu sekta ya madini, hususan maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhusu wachimbaji wadogo. Wasiweke wenyewe maagizo hayo ambayo yanaathiri wachimbaji wadogo tofauti na maagizo ya Mheshimiwa Rais na Waziri wa Madini. Kwa hiyo nilikuwa nashauri tushirikiane nao kama waziri alivyoagiza, waziri wa madini, kwamba mara emo mkashirikiane na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wenyeviti wa vijiji katika kunyanyua hii sekta ya madini, hasa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wenyeviti wa eneo la Lemshuku kama ninavyowalalamikia kwamba wajaribu kufuata maelekezo ya serikali kupitia ofisi za madini. Kwa hiyo wanajiamulia wao wenyewe kule, wanatoza kodi, wanatoza tozo ambazo haziko rasmi kwa serikali kuu, haitambui, halmashauri haitambui, wenyewe wanatoza afu wachimbaji wanalalamikia serikali kwa ujumla wake, kumbe ni maamuzi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo nilikuwa naomba wafuate maelekezo, hususan kama kuna kitu kina wasibu kwenye maeneo ya utawala kama walinzi wa amani, watushirikishe ma RMO kwa ajili ya kutatua changamoto za wachimbaji wadogo badala ya kuwakandamiza. Kwa ndio wito wangu. Tofauti na hapo, watakiuka maagizo ya rais, maagizo ya serikali, vile watakiuka sheria za madini na kanuni zake. Sisi tutashindwa kuwaelewa na hata hapa support.
Mhandisi wa migodi Castro Madua amesema wachimbaji hao wanapaswa kufuata taratibu na kanuni za uchimbaji kwa kupata vibali kutoka ofisini kwao.
Kufanya manunuzi kwa watu ambao na sisi serikali tumewapa kibali cha kwenda kuuza hizo baruti. Kwa kipindi hichi huwezi kwenda sehemu kwa mtu ambaye tumempa kibali cha kununua, kama hauna kibali chetu cha manunuzi ya baruti hauwezi kupata hizo baruti. Kwa hiyo ni vyema mkafata utaratibu, msinunue baruti mitaani mitaani, mje wale ofisini, mnakuja mnapata kibali cha kununua baruti, unakwenda unanunua baruti na unazileta katika sehemu zako za kuhifadhia. Na sehemu za kuhifadhia baruti ziko za aina tatu. Unaweza ukawa una boksi ambao si wenyewe tunalisajili tunalikagua. Aidha unaweza ukawa una store, unaweza ukajenga nyumba yako ambapo una kenye lazima kakaguliwe na tukupe huo ruhusa ya kutumia hiyo store, au unaweza ukajenga magazine kama mtu ambaye una uzalishaji mkubwa.
Hata hivyo, mmoja kati ya wachekechaji wa madini hayo, Shedrack Ibrahim, amesema wachimbaji wenye kumiliki maeneo makubwa ambayo hawayatumii wanapaswa kunyang'anywa ili wapatiwe wachimbaji wadogo.
Leseni hii leo umeifuta, tunakushukuru sana. Tunazo leseni mbili kule kwenye machekecho ambayo sisi wachekechaji tunafanya kazi kule. Tuko kwenye leseni ya Bwana Ibrahim, tuko kwenye leseni ya Bwana Charles. Hizi leseni zina hao mabwana, lakini kazi tunaifanyia ni sisi. Wao wanalipa pesa yao, lakini kazi ambayo tunafanya ni sisi wachekechaji. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa hao mabwana, lipimwe lile eneo la machekecho, waondolee hadha ya kuwa wanalipa kitu ambacho wao hawakifanyii kazi, alafu then turudishiwe sisi wachekechaji, iwe mali yetu. Ina maana ukitoka hapa ujue kabisa kwamba mimi naelekea pale, ile eneo liko rasmi, ni kwa ajili ya wachekechaji.
Mkoa wa kimadini wa Simanjiro unaongoza kwa kuwa na madini mengi katika mkoa wa Manyara ikiwemo Tanzanite, Ruby na Green.